Ufunuo.
Ufunuo 16, 16, 6 to 8.
Ufunuo kwa 6 to 8.
Tunasoma Ufunuo wa Yohana 19 to verse 6 to 8. Nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi na kama sauti ya maji mengi, kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, Haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu Mwenyezi amemiliki. 7. Na tukafurahia tukishangilia, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kufikwa kitani nzuri ing'arayo safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Neno la Mungu hilo. Haya, Waefeso sasa katika mstari wa 22 hadi 22 to 33.
5.
22 to 33.
Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiavyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii wanaume zao katika kila jambo. Enyi wanaume, wapeeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakasa na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Hivyo hivyo imewapasa waume na kuwapenda wake zao kama miili ya wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa kuwa tu viungo vya mwili vya viungo vya mwili, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
Haya, tunashukuru neno la Mungu hilo pia. Tutamaliza na kitabu cha Hosea 1 to 2.
Hosea. Hili ndilo neno la Bwana lililomjia. Hili ndilo neno la Bwana lililomjia Hosea mwana wa Beeri siku ya Uzia na Yothamu na Ahazi na Hezekia, wafalme wa Yuda, na siku za ya Yeroboamu mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli. Hapo kwanza Bwana aliponena kwa kinywa cha Hosea, Bwana alimwambia Hosea, enenda utakwae mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana.
Amen. Tunashukuru, hilo ni neno la Mungu. Nitawapa summary ya haraka kuhusu hayo maandishi ambayo yamesomwa. Katika kitabu cha Ufunuo hapo amesoma kwamba katika siku ya mwisho kutakuwa na siku ya harusi, siku ya harusi kuu, harusi kati ya Kristu na mke wake. Yaani Kristo ana nani? Ana mke. Na huyu mke ni nani? Huyu mke tunaelezwa ni nani katika kitabu cha Waefeso. Katika kitabu cha Waefeso tunaona Paulo akifunza Waefeso kuhusu uhusiano kati ya mke. Halafu tunaona katika kitu chingine, baada ya kuahidi kumwokoa, anafanya nini? Anafanya hiyo mpango wake wa kumwokoa huyu mke wa uzini. Na anamuokoa vipi? Anaushinda moyo wake. Anaushinda, anamfanya huyu mwanamke wa kuzini atake mume wake tena, atake kurudi kwa mume wake. Si ati anamforce, yani anamuentice. Waelewa? Anamuentice huyu mwanamke hadi huyu mwanamke anaona kwamba haya mambo ambayo nimeenda hayanisaidii, afadhali nirudi kwake nani? Afadhali nirudi kwake mume wangu. Hivyo ndo Mungu anafanya na huyu mke wake. Sikiza anavyofanya. Cha kwanza, anamuonyesha kwamba yeye ndiyo ambaye anamsupport, yeye ndio nguvu zake. Nitasoma katika hii kitabu cha Hosea chapter 2 verse 5. Maana mama yao amezini, yeye aliyewachukua mimba ametenda mambo ya aibu. Maana alisema, nitafuatana na wapenzi wangu wanipao chakula changu na maji yangu na sufu yangu na kitani yangu, mafuta yangu na vileo vyangu. Kwa hivyo tunaona hapa kwamba huyu mwanamke anadhani hawa wapenzi ndio wanampa haya mambo yote, sivyo? Lakini anamuonyesha kwamba si wapenzi wake ambao wanamtunza. Ni nani? Ni yeye. Anamuonyesha hivi katika sura mstari wa 6 hadi 9. Anasema hivi: basi kwa ajili ya hayo, angalia, nitaiziba njia yako kwa miiba, nami nitafanya kitalu juu yake, asipate kuona mapito yake. Naye atawafuata wapenzi wake, lakini hatawapata. Atawatafuta, lakini hatawaona. Ndipo atakaposema, nitakwenda nimrudie mume wangu wa kwanza, kwa maana hali yangu ya zamani ilikuwa njema kuliko hali yangu ya sasa. Maana hakujua ya kuwa mimi ndiye aliyempa ngano na divai na mafuta na kumwongezea fedha na dhahabu walivyotumia kwa ajili ya Baali. Basi kwa ajili ya hayo nitaitoa tena ngano yangu kwa wakati wake na divai yangu kwa wakati wake, nami nitamnyang'anya sufu yangu na kitani yangu vya kumfunika uchi wake. Waona, huyu mke alikuwa anafikiria yale mambo ambayo mume wake anampea yanatoka kwa wapenzi wake. Akaamua kufuata wapenzi wake. Mungu akafanya nini? Akakata basi supply. Akakata supply ndio aone ya kwamba haitoki kwa hao wapenzi wake. Aende awatafute hao wapenzi wake, hawapati. Anangojea kupata hii ngano na divai ambayo alikuwa anadhani anapata kwa hao wapenzi wake, lakini hapati. Ndio huyu mke akaa chini akasema, ha, afadhali nirudi kwa mume wangu wa kwanza, sababu hali ambayo niko hapa saa hii si ni mbaya zaidi. Alikuwa amejidanganya akilini pake kwamba ni hao wapenzi wanampea furaha. Akayafuata, akafuata kuzini, akafuata uongo, akafuata kuua, akifikiri hapo ndio ukweli, hapo ndio furaha ipo. Akafuata huko, anatafuta furaha. Kwa hivyo Mungu akakata hiyo furaha.
Hiyo furaha anaitafuta lakini haipati. Na zile raha ambazo alikuwa nazo hata chache chache zafanya nini? Zaenda. Kwa hivyo anaona kuwa afadhali nifanye nini? Nirudi kwa yule mume wangu wa kwanza. Afadhali nirudi kule. Hiyo ndo kitu cha kwanza anafanya, kumwonyesha kwamba kutunzwa kwake si kwa hao wapenzi wake, ni kwake Mungu wake. Anamfanya agundue hayo, anamfanya akumbuke hayo, anamfanya aweke hayo akilini kwamba ambaye anakutunza ni mimi Mungu wako. Ndio mke akikumbuka hayo, akianza kukimbiza hizi raha zingine, anakumbuka kwamba si hizi raha zinanitunza, ni nani? Ni Mungu wangu. Hicho ndo kwanza anafanya kumshinda huyu mke wake. Chingine anafanya, anamzungumza naye maneno ya kumtuliza moyo. Hamwongei kwa ukali. Wakati anagundua kwamba wacha nirudi kwa mume wangu, anaporudi kwa huyu mume, huyu mume hamkashifu, hanzi kumwambia wewe mke muovu, wewe mke mbaya, wewe mke mchafu, mke wa uzinzi wewe. Anamwongelesha maneno matamu. Sikiza. Katika mstari wa 14. Kwa hiyo angalia, mimi nitamshawishi na kumleta nyikani na kusema naye maneno ya kumtuliza moyo. Atamtuliza moyo. Anaporudi kwa mumeo, mumeo atamkubali na hata atampeleka pahali ambapo watakuwa wao wawili tu kule nyikani. Azungumze naye maneno matamu. Na tena atafanya nini tena? Anampa tumaini. Anampa tumaini. Hamwachi hivyo. Anampa tumaini ya maisha. Sikiza. Nami nitampa mashamba yake na mizabibu toka huko, na bonde la Akori kwa mlango wa tumaini, naye ataniitikia huko, kama siku zile za ujana wake, na kama siku ile alipopanda kutoka nchi ya Misri. Kwa hivyo hii bonde la Akori, bonde la Akori lilikuwa wakati wa Joshua. Wakati wa Joshua walipokuwa wakitembea wakichukua ile nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi, kuna wakati walienda wakapigana na watu ambao walikuwa wameonekana kweli kweli ni watu dhaifu, lakini walipoenda kupigana nao hao watu wakawaweza. Kwa hivyo Joshua akajua kuna jambo ambalo tumetenda mbovu. Akamwambia Mungu, sasa ukituleta kutoka Misri hapa tuje hapa alafu tuanze kuvamiwa na nchi ambazo ni dhaifu, jina lako litaharibika hapa kwa hii nchi, na watakuja watumeze sisi watu wako. Kumbe ambacho kilikuwa kimefanyika ni kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Achani. Achani alikuwa amechukua gold, dhahabu kutoka kwa hizi nchi ambazo Mungu alikuwa ameamua hizi ni nchi za kudhalilishwa. Dhambi unapoitoa moyoni mwako, huitoi dhambi alafu unabakisha ule utamu wake. Huyu Achani alikuwa amebakisha ule utamu wa dhambi, ile dhahabu. Waliambiwa mnatoa kila kitu, mkiingia hiyo nchi msibakishe hata kitu kimoja. Ukiambiwa toa kuzini katika maisha yako, unautoa kabisa. Hakuna kuubakisha tone la uchafu, hata liwe linakaa limeng'aa kivipi. Achani alikuwa ameiba hiyo, na kwa sababu ya hiyo nchi yote ya Israeli ikalaaniwa. Kwa hivyo Mungu akaonyesha huyu Achani, Achani akapelekwa katika hii bonde la Akori, na Israeli yote ikasema Akori yamaanisha taabu, umetuletea taabu sisi, kwa hivyo tutakuletea taabu wewe. Wakamtupia mawe wakamuua kule katika bonde la Akori. Lakini katika hichi kitabu cha Hosea tunaona Mungu akisema hili bonde la Akori atalifanya liwe la tumaini, bonde la taabu, bonde ambalo mtu aliuliwa kwa sababu ya dhambi yake. Kwa sababu hili bonde la Akori litakuwa vipi? Litakuwa vipi mali la tumaini? Kwa sababu ya Yesu Kristu. Yesu Kristu alipelekwa kule bonde la Akori, akatupiwa mawe, akauliwa, Na si kwa sababu Yesu Kristu alishika dhambi, ni kwa sababu wewe na mimi tulishika dhambi. Kwa hivyo dhambi yake na yangu na yake ikawekwa kwake kule bonde la Akori, na akatupiwa mawe, akauliwa. Huyu mtakatifu wa Mungu akauliwa katika lile bonde la Akori. Sasa hilo bonde la Akori limekuwa tumaini, kwa sababu tukiliangalia hilo bonde tunaona dhambi zetu kule zimetupiliwa kule. Wewe ndio Achani, lakini ambaye aliuliwa kule sasa ni Yesu Kristo. Ndiyo hivyo sasa hili bonde la Akori limekuwa bonde la nini? La tumaini kwa huyu mke. Wakumbuka alisema atawaokoa si kwa kutumia upinde, si kwa kutumia farasi, atawaokoa kwa kupea tumaini katika hili bonde la Akori kwa kifo chake Yesu Kristo. Katika cha mwisho anasema anapompea hili tumaini, hili tumaini litampea tumaini hadi litamshinda moyo wake. Sikiza vile anavyozungumza kuhusu huyu mke wake ambaye amepewa tumaini katika hili bonde la Akori. Anasema hivi: tena siku hiyo itakuwa, asema Bwana, utaniita Ishi, wala hutaniita tena Baali, kwa maana nitayaondoa majina ya Mabaali kinywani mwake, wala hawatatajwa tena kwa majina yao. Nami siku hiyo nitafanya agano na wanyama na mashamba kwa ajili yao, tena na ndege wa angani, tena na wadudu wa nchi, nami nitavivunja upinde na upanga na silaha vitoke nchini, nami nitawalalisha salama salimini. Yaani kile atamshinda moyo wake hadi kitu ambayo itatoka mdomoni mwake ni jina la Mungu. Ile vitu zote ambayo alikuwa anaita zinatoka. Kuna wale ambao huwa wanasema jinsi ya kumpenda Mungu ni kusema jina lake. Unasema jina lake asubuhi hadi jioni. Mke hawezi penda mume kwa kusema jina lake asubuhi hadi jioni. Lakini mke akimpenda mume wake, jina lake litakuwa mdomoni mwake asubuhi hadi jioni. Hulisemi ndio umpende, hulisemi ndio ujue ukweli wake. Unamwangalia, unajua jinsi alivyokupenda hadi unasema Baba nakushukuru, Baba nakushukuru kwa mapenzi yako. Asubuhi hadi jioni ukiamka unasema hakuna mapenzi yaliyo kama ya mume wangu. Hakuna. Si kusema asubuhi unaamka asubuhi unasema mume wangu, mume wangu. Unaambiwa sema mume wangu mara milioni ndio utampenda mume wako. Hayo ni mapenzi? Hayo si mapenzi. Mapenzi ni kujua vile umependwa hadi huwezi simama kusema. Hey, inatoka tu, imejaa moyoni mwako. Moyoni mwako kumejaa tu upendo. Upendo umejaa hadi unasema Baba nakupenda, Baba nakupenda, Baba nakupenda. Huwezi, you can't help it. You can't help it. Kwa sababu umeona jinsi huu mapenzi yamefanyiwa kwako. Mapenzi ya kupendwa kutoka asili ya dunia, kuitwa, kuchunzwa hadi kufa kwa ajili yako. Uona haya mapenzi unasema Baba, hakuna mapenzi kama haya. Hakuna mapenzi kama yako Yesu. Hakuna duniani pote, hakuna. Hiyo ndo mapenzi ya kweli. Sikiza hapa. Nami nitakuposa uwe wangu kwa milele. Naam, nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema. Nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana. Atamposa kwa hayo yote, kwa ufadhili, katika haki, kwa sababu hii dhambi haikutupiliwa mbali. Hii dhambi ilifanya nini? Ili Bwana Yesu aliipata katika lile bonde. Alilipata, ni haki. Sasa wasimama huru, na si ati Mungu ni jaji, si jaji ambayo anachukua kesi anatupilia mbali. Anaipea hukumu ambayo inastahili. Sasa tukiona huu kweli huyu, tunajua kwamba huyu bwana ambaye amependa mke wake mzinzi kiasi cha kufanya haya mambo yote, kiasi cha kufanya haya mambo yote, hadi anafanya yote katika uwezo wake kumchagua, kumwokoa, kuwa naye, Kumwita, kumfanya haki, kumuweka, hata kumlinda asijikwae. Na amesema kwamba atahakikisha wale wote atawasimamisha mbele ya utukufu wake bila waa katika furaha kuu. Yeye ndio atahakikisha haya yamefanyika. Yeye ndio atahakikisha kwamba yote tunasikia vile Yesu alisema, wote ambao Baba amenipea watafanya nini? Watakuja. Na wote ambao watakuja sitampoteza hata mmoja, sitampoteza hata mmoja. Kwa hivyo yule ambaye anapotea ni kwa sababu haukuwa hapo. Hivyo ndo nabii, hivyo ndo Yohana alisema. Yule ambaye anapotea ni kwa sababu hakuwa hapo. Sababu yule ambaye alikuwa hapo, ambaye alichaguliwa, hatafanya nini? Hatapotea. Kwa sababu ambaye anamtunza ni nani? Ni Mungu. Na Mungu hafeli. Hakuna kufeli katika kitabu cha Mungu. Katika dictionary ya Mungu hakuna hiyo neno ati kufail. Yeye ndo atahakikisha amekuweka mbele yake mtakatifu, na utamtukuza, utampenda kama mke wake. Utaona yale mapenzi ameyokufanyia na utasema ndiyo baba, ndiyo baba, ndiyo baba. Sikiza, hata katika shida yeye ndo anatutunza. Kwa hivyo yule mke hata katika shida atajua kwamba yule ambaye amemchagua ni kweli. Sikiza katika kitabu cha Zakaria. Nami nitalileta lile fungu la tatu na kulipitisha kati ya moto, nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo, wataliitia jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema watu hawa ndio wangu, nao watasema Bwana ndiye Mungu wangu. Fedha inaposafishwa inawekwa katika moto. Kwa hivyo wale watu wa Mungu hawajaribiwi katika ati maisha ya kiraha, unaweka katika moto. Lakini hiyo fedha inapojaribiwa ikiwekwa kule katika moto, yule ambaye anaijaribu haiachi kule, anaenda zake, huwa anabaki kule, kwa sababu akiiweka huko hata ipite sekunde moja tu, hata ipite sekunde moja beyond what is right, hiyo fedha inafanya nini? Inaharibika. Kwa hivyo lazima asimame hapo hadi just right, waelewa? Na atajua vipi imekuwa just right? Inaanzanga kuwa kama kioo, anaanza kujiona yeye mwenyewe katika hiyo fedha. Ikianza kuwa kama kioo hadi anajiona, anaifanya nini? Anaitoa motoni. Hivyo ndio Mungu anawasafisha watoto wake. Atakuweka kule motoni na atakutunza kule motoni hadi afanye nini? Aone sura hadi aone sura yake hapo. Akiona sura yake hapo, anafanya nini? Anaondoa. Hivyo ndo amesema atawasafisha watu wake kama fedha, kama dhahabu, hadi aone sura yake kule. Amesema kwamba wale ambao amewaita, hajakuita uishi katika dhambi, amekuita ukuwe umefananishwa na mfano wa mwana wake Yesu Kristu. Yesu Kristu alifanya, hata Yesu Kristu mwenyewe alifanya nini? Aliwekwa msalabani ndio kutii kwake kuonekane. Alimtii baba yake hadi kuenda katika msalaba. Mungu Mwenyezi akaenda msalabani. Kwa hivyo hata sisi tutafanywa tuwe perfect katika kuwekwa katika moto. Na hivyo ndio Mungu amesema. Na sasa nitafungia kwa kusema, wewe kama wewe utajuaje kwamba wewe ni kanisa la Mungu? Utajuaje kwamba wewe una huu uhusiano wa mke na mume na huyu Mungu? Tushayaongea yote katika hii mahubiri. Waona kweli kwamba huyu ni mtu ambaye ameona mapenzi ya huyu Bwana kwake. Kwa hivyo anamwamini mume wake, anamwamini na anampenda, anampenda na moyo wake wote, na tumaini lake lote liko katika mume wake, na hatachagua tumaini lolote lingine, hatachagua tumaini lolote ambalo litamfanya aachane na mume wake. Tumaini lake kabisa liko katika mume wake. Hata katika shida ambaye anaitia, haiti wanaume wengine, anaita anamwita mume wake. Katika dhiki anamuita mume wake. Katika furaha anasherekea pamoja na mume wake. Anampenda mume wake, anamwamini mume wake, anampea huyu mume wake moyo wake wote. Huyo ndio mke wa Kristu sasa.
Mke wa Kristu saa hii anangojea kuja kwake, kwa sababu anataka kumuona huyu mume wake, anatumaini la kumuona tena. Ameona ukweli wake hadi anasema, njoo Yesu, njoo Yesu, tunakusubiri kwa hamu, na hadi ile siku ambayo nitakuona Yesu wangu, nitazidi kukuamini, nitazidi kukufuata, nitazidi kukutii, nitazidi kukuamini na maisha yangu yote. Kwa hivyo anamlilia na anampenda. Huyu ndo sasa ule uhusiano, huyu mke ako na huyu mume. Je, una huo uhusiano na Yesu? Una uhusiano such that ukiwa na shida, kabla uulize rafiki yako nitadilaje na hii shida, unamuuliza Yesu kwanza. Watafuta neno linasema nini kuhusu hii shida ambayo inaendelea. Yesu mume wangu anasema nini? Je, nitadili na hii shida kwa njia ambayo nitamkosea mume wangu? Kwa njia ambayo nitamkosea nimuonyeshe kwamba mimi sijali ambavyo wewe unafikiri. Unasema ni kuamini, lakini nimechoka kukungoja wewe Bwana. Kila siku unateseka hapa, lakini wewe haunisikii. Huyo ni kuamini mume wako kweli? Wafanya mambo bila hata kumuuliza, bila hata kusikia yale ambayo anasema. Hiyo ni kukuwa na uhusiano wa mapenzi na mume wako kweli? Hayo si mapenzi. Wewe uko kivyako, wewe ni mke wa uzinzi kule. Haujali ambacho mume wako anafikiria. Haujaona kiasi cha kwamba amekupenda vipi. Ni katika kuona vile amekupenda ndipo utakuwa na uwezo wa kumpenda hata wewe. Nitaimaliza kwa kuhimiza. Haya si mapenzi ya dhati haya. Haya si mapenzi ya dhati haya, ambaye amekupenda tangu asili. Kuna wale wanasikia kuhusu haya mapenzi, lakini kwao si maneno matamu, ni maneno machungu sana haya mapenzi ya Yesu. Maneno machungu sana rohoni mwao, maneno machungu sana masikioni mwao. Kwa sababu gani? Yesu alisema ni kwa sababu kwa kupenda amependa giza. Hadi huu mapenzi ya Yesu hayataki, yanamchukiza moyoni kwa sababu ya kupenda giza. Ndio maana hukumu yako itakuwa kweli hiyo siku ya mwisho. Ole wao wasioweza kuona huu utukufu wa haya mapenzi. Wamefanya hadithi za kila aina, wametupilia mbali injili ya kufa na kufufuka kwa Mwokozi. Hadi wa leo watakuonyesha jinsi ya kuwa na Mungu ni kufanya hili, fanya lile, fanya hili, fanya lile. Wanakuongezea mzigo kila siku, bali kwa kukuambia tazama uone kwamba Yesu amefanya nini? Amefanya kila kitu. Amefanya kila kitu. Hakuna kitu unafanya wewe. Wewe ni kuangalia na kusema, Baba, nimeona umefanya kila kitu. Na nimeona umetosheka na damu ya Yesu. Mimi sasa naamini hii naamini ukweli, naamini, nimeona, naamini, amini, nakwambia amini. Ona na uamini. Ona na uamini wewe mwenyewe. Usiwache hii neema ikupite kwa sababu ya kupenda dhambi moja au nyingine. Usiwache hii neema ikupite kwa sababu wewe mwenyewe unajaribu kujifanya haki mbele ya Mungu. Na Mungu mwenyewe amekufanya haki katika mwana wake. Amehakikisha ukweli wa huu kwa kumfufua kutoka wafu. Unajua Yesu alipofufuliwa, wanafunzi wake, hata wakati Yesu alisulubishwa, wanafunzi wake walifanya nini? Walitoroka. Walijua kwamba sasa venye Yesu amewekwa chini na serikali, watu watakuja next ni kina sisi. Wakatoroka wakaenda kujificha. Yesu alipofufuka alitokea kwao mara mingi sana, si mara moja.
Mara ngapi? Mara mingi. Akakuja kwao mmoja kwa mmoja, akakuja kwao wakiwa pamoja. Ndio usiseme nilikuwa naona vitu za ati nilikuwa naona vitu zangu. Unajua unaweza sema nilikuwa nimemiss Yesu sana hadi nikaanza kuona vitu zangu. Akakuja hata wakiwa pamoja. Alitokea pia hata wakiwa watu karibu zaidi ya 500. Ndio hao wanafunzi wawe na uhakika, wawe na uhakika moyoni mwao kwamba huyu Yesu ambaye wanaenda kumhubiri amefanya nini? Ako hai. Na hawa Wayahudi ambao walimuua Yesu, kwani walikuwa na furaha kusikia kwamba hawa watu wanahubiri Yesu amefufuliwa na amefufuliwa naye Mungu? Walikuwa na furaha? Hawakuwa na furaha. Hawa wanafunzi kila siku walikuwa wanaishi jela. Jela ndio ilikuwa nyumbani kwao. Kupigwa ndio ilikuwa chakula chao cha asubuhi na jioni. Wote walikufa vifo mbaya za kuuliwa, lakini walisema afadhali mtuue, lakini lazima tuseme kwamba huyu Yesu tumemuona na tuna uhakika kwamba ni yeye na ametukuzika na Mungu kule juu. Mungu alihakikisha kwamba huyu Yesu hatabaki kule chini. Na huu ukweli tutausema na utaenea duniani pote, hata Mombasa itafika hii ukweli, hata Zimbabwe hii ukweli itafika. Mungu amesema hii ukweli itafika kila mahali dunia, Uropa, Uarabuni, Uamerika, Uafrika. Huu ukweli wa huyu Yesu aliyefufuka utafika kila sehemu ya hii dunia, utafika. Na itakuwa Mungu akikiri huu ukweli, ndio ikifika ile siku ya mwisho hakuna ambaye atasema sikusikia huu ukweli wa huyu Yesu. Huu ukweli utausikia. Ole wao wanaosema huyu Yesu hakufa. Ole wao wanaosema huyu Yesu hakufufuka. Ole wao wanaosema huyu Yesu si mwana wa Mungu. Jina lake litukuzwe milele. Na tuombe. Baba, nakushukuru kwa mahubiri haya, nakushukuru kwa kutuleta pamoja hapa, nakushukuru kwa haya maneno. Naomba Baba haya maneno uyatumie kwa minajili yako ili kuonyesha ukweli katika roho za hawa watu, waonyeshe ukweli na Roho wako Mtakatifu, waone huyu Yesu, wamwamini na wapeane maisha yao kwake, wamwamini na roho zao zote, wajue kwamba amewapenda kupindukia. Katika jina la Yesu naomba,